Katika matukio mawili tofauti ya uvamizi na wizi wa mifugo katika kaunti ya Samburu. Wawili wameuawa katika kijiji cha Lolurubai, Samburu Mashariki, huku mmoja akiaga dunia huko Lolmisigiyoi, Samburu Magharibi, na mifugo 93 kuibwa. Haya yanajiri wakati ambapo ujasusi umebaini kuwa afisa mmoja wa polisi katika kaunti ya Baringo amekuwa akitoa taarifa kwa wavamizi. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatupa taswira kamili.
Kijiji cha Lolurubai, Archers Post, Samburu Mashariki, huzuni imetanda hapa kufuatia uvamizi wa mapema asubuhi.
Asante. Sholeng. Pole.
Maisha ya wafugaji wawili yalikatizwa hapa kwa mtutu wa bunduki na uvamizi kutoka kaunti jirani katika kisa kinachoaminika cha ulipizaji kisasi pasi na kuibwa kwa mifugo.
Ndugu yangu leo asubuhi amepeleka ng'ombe malishoni, tukakuta ameuliwa hapo na hatuna ukweli yoyote ni nini ametendeka huko. Tukakuta yeye mwili yake inalala chini na hiyo watu hawajachukua mali yetu.
Rebecca Lolosoli anasema walisikia milio ya risasi na walipofika eneo la mkasa kwa mshangao wakabaini ni jamaa zao waliouawa.
Unajua tena hapa kwetu ni mahali ya exercise. Tunafikiria labda ni jeshi wanafanya exercise. Mpaka wachungaji wengine wale walikuwa na hao watu ndio walikimbia. Tukajua ala ni watu wamepigwa.
Kilomita 200 kutoka hapa ni kijiji cha Lolmisigiyoi, kata ya Losuk, Samburu Magharibi. Wavamizi wamemuua mfugaji mmoja kwa mtutu wa bunduki na kutoweka na mifugo 93, huku wafugaji wengine wawili wasijulikane walipo.
Walivamiwa na watu sita kutoka kwa kaunti jirani ya Isiolo, kijana mmoja ambaye ni ya miaka 15 na mzee kijana ambaye ako na miaka 34 kufanya revenge.
Lakini sisi kama serikali tungependa tunafuatilia.
Na katika kaunti ya Baringo mtu mmoja amejeruhiwa kwa kupigwa risasi na wavamizi.
Your Excellency, you are being sabotaged. There's no operation happening in North Rift. What is happening is PR and a classic case of a go slow. We even believe there are elements in the security system who are cooperating with the bandits.
Miili ya wale waliouawa Samburu Mashariki imesafirishwa hadi makafani ya hospitali ya Isiolo, huku mwili wa yule aliyeuawa Samburu Magharibi ukihifadhiwa katika mochari ya hospitali ya rufaa ya Samburu. Mavamizi yanayoibua maswala chungu nzima, yani kwa nini maisha kusitishwa pasi kuibwa kwa mifugo huko magharibi? Hivyo pana kibarua cha ziada kwa asasi za usalama kufanikisha ili kuhakikishia wenyeji usalama wa kudumu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Lolurubai, Samburu Mashariki.